Naitwa Gertrude Dyabene, ni wakili, nafanya kazi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama meneja wa ujengaji uwezo na ushirikishwaji wa jamii. Femicide au kwa Kiswahili tunasema mauaji ya wenza ni tatizo ambalo linaathiri sana ustawi wa wanawake. Na naongea wanawake kwa sababu wanawake ndo huwa wanaathirika zaidi. Kwa mfano ukiangalia ripoti ya haki za binadamu ambayo tunatoa kila mara, ukiangalia katika matukio yote ambayo tunayarekodi, utakuta labda matukio mawili ni ya wanaume au tukio moja ni la mwanaume, lakini matukio 15, 13 yote yanakuwa ni ya wanawake. Kwa mfano tu ripoti ya mwaka 2024 kuna matukio mawili ya wanaume, lakini matukio 12 ni ya wanawake, na hizo ni kwa taarifa ambazo zimeripotiwa kupitia jeshi la polisi na zingine ambazo zinapatikana kwenye mitandao. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba wanawake ndio kundi ambalo linaathirika zaidi, sio tu na mauaji ya wenza bali pia na ukatili. Na kwa kuona kwamba ni tatizo, kwa sababu uhai hata wa mtu mmoja ni haki ya kuishi ni ya kila mtu. Hata kama uhai wa mtu mmoja ukipotea, unatakiwa ulindwe kikamilifu ili mtu asiweze kupoteza uhai. Kwa hiyo tulivyoona masuala kama hayo, pia kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tuliamua kufanya utafiti kuangalia sasa ni vitu gani vinapelekea mauaji ya wenza kuendelea kufanywa kwa nchi yetu ya Tanzania, ni changamoto gani zinapelekea. Lakini tuligundua, tulifanya katika mikoa mitano na tukagundua sababu tofauti tofauti. Moja ni umaskini, ambao umaskini inakuwa ni hasa kwa wenza wanawake ambao mara nyingi wanakuwa wanavumilia sana vitendo vya ukatili kwa sababu hawana pa kwenda na wala hawana kipato. Kwa hiyo inapelekea zaidi mpaka inafikia hatua wanapoteza maisha. Na mara nyingi huwa tunasema mpaka kufikia hatua mwenza akamuua mwenza wake, huwa tayari kuna viashiria vya ukatili ambavyo vimekuwa vikitokea kwa muda mrefu ambavyo vimevumilika, labda ambavyo havijatatuliwa au labda ambavyo watu hawajaweza kujua wafanyeje kuweza kutatua. Kwa hiyo haijawahi kutokea tu mtu anakuja mwenza wako anakuchoma kisu au anakupiga risasi au anakuua bila kuwa na viashiria vingine vya migogoro ambayo ilikuwepo. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo tuliona ni kubwa zaidi na iliongelewa katika mikoa yote hiyo mitano ni kutokusuluhishwa kwa migogoro. Na huku kutokusuluhishwa kwa migogoro ni either mgogoro unasuluhishwa bila mtu kuridhika. Kwa mfano unaenda kushtaki kwenye familia, familia inakwambia msamehe, lakini hawajaingia ndani yako kuona kwamba uko tayari kumsamehe. Lakini pia kutokujua mifumo sahihi ya wao kwenda kusuluhisha migogoro yao, lakini pia kutokuwa na utayari wa kusuluhisha migogoro. Unaweza ukawa wewe una utayari, mwenza wako hana utayari. Kwa kule kutokusuluhisha migogoro kwa muda mrefu kunapelekea watu kuwa na chuki ndani na hatimaye kupelekea watu kuweza kupoteza maisha. Lakini kitu kingine ambacho tulikiona pia ni kutokuheshimu au kutokuwa na usawa wa kijinsia. Kuna kesi ambazo tulizidokumenti, mtu anamwambia mimi sikutaki, lakini hataki kutokutakwa. Kwa hiyo nayo ikaleta shida, akamuua, na alikuwa ni mchumba tu, alikuwa hata hajawa bado mke, akaweza kumuua. Lakini tuliona masuala ya imani za kishirikina, tuliona masuala ya mila ambazo zinawalazimisha wanawake kuendelea kubaki kwenye mahusiano kwa sababu inaaminika kwamba mwanamke ndiyo ana wajibu na ana jukumu la kuhakikisha ndoa yake inasimama na inaendelea kuwepo. Mwanaume kwenye jamii yetu hajapewa jukumu hilo la kulinda ndoa. Yeye amepewa majukumu mengine kama kuhudumia familia yake, kitu ambacho pia wanawake wengi wamekuwa wakifanya kwa sasa. Lakini mwanamke, ndoa ikishindikana unaangaliwa wewe, kwa nini ulifanya nini? Kwa hiyo inafanya wanawake wengi kuendelea kuvumilia mahusiano ambayo yanapelekea haki kutokupatikana. Lakini kingine ambacho tumekiona ambacho kinahusiana na mifumo ya haki ni kufeli kwa mifumo ya haki. Kwa mfano unakuta wengi wanawake walionusurika, kwa mfano tuliongea nao, anakuambia mimi nilienda kumshtaki mume wangu, mume wangu akakamatwa, akaachiwa, akarudi pale pale nyumbani, akawa ananipiga usiku, ananifanyia. Kwa sababu mwanaume ana hasira, kwa nini unipeleke polisi? Kwa hiyo ile kufeli kwa mifumo ya haki pia kunawafanya wanawake kuwa katika wakati mgumu zaidi, hasa wanapokuwa katika mlolongo mzima wa kesi zao kutatuliwa. Kwa hiyo ni bora mifumo ya haki iweze kuwaweka salama wale ambao wameenda kutoa taarifa za kufanyiwa ukatili na wenza wao.
My name is Mokshda Pertub and I am a barrister from Mauritius, as well as a gender expert and the president of the NGO called Empower, which works against violence against women, discrimination and injustice in the Mauritian society. We are very grateful to see that the African Union Convention on Ending Violence Against Women and Girls, which came into effect in February 2025, and which has been so far signed by only 6 countries, and we look forward that Mauritius should be signing and ratifying this convention, defines femicide and includes not only the killing of women by their intimate partners, but also on a wider level of any form of killing within a community or within a structure, family structure.
What is interesting here is once we define it, we understand it, then we can move towards eradicating it. So there has to be awareness, sensitization on this issue. We have to make people understand that there is zero tolerance towards femicide. Of course, a lot of states in Africa, and including Mauritius, will say that, oh, we don't have so many cases, you know, it is something. No, even one case is too many. Recent data which have been given said in Mauritius said that there have been around 20, 24 cases over 5 years. But when you look at it, a woman is being killed by her partner or ex-partner every week, and that is really concerning. So how can we then talk about, okay, how can we then bring in the laws? And this is where this Convention on Elimination of Violence Against Women and Girls, which is a legally binding document, which binds states, give obligation on states to bring in legislation to enable stakeholders working in the field to eradicate any form of violence, including femicide, is going to be crucial. We hope that this convention is going to be used so that it can be aligned with the laws of Mauritius and in any other African country. Because if we are all aligned, we send a very strong message to perpetrators that this crime, this femicide, is not going to be tolerated, because by killing, destroying intentionally the woman in a family setup, you're destroying the family. And I think that is what message has to be very strongly conveyed. Zero tolerance towards femicide.
My name is Rawlings Adala Bernard. A member of the Assembly of Siaya. I work in the County Assembly of Siaya representing North Ugenya people. I know you could be asking, in this, they are basically ladies and women that have a good representation, and just two males are here, and one of them is myself. I am here as a champion for girl child and women rights, and it is because I believe that we are not in a war between the genders, male and female. And it is also a platform because I sit in the assembly where laws are made. And you realize that in most of our environment, elections are done, and those who get elected by and large are males. So if a woman needs his agenda to pass in the house, then they really have to do a lot of lobbying. Ndipo leo nasema ya kwamba tuko hapa kushuhudia jinsi ambavyo Wakenya na nchi zote ambazo ziko hapa na ziko nchi 16 wamefika hapa kuangalia ikakati jinsi ambavyo maneno za wamama na wasichana, haki zao zinaweza angaliwa vizuri.